Moja pia kati ya taarifa ambayo imeweza kuripotiwa katika muda huu ni kuhusu taarifa ya shambulizi la Ukraine, ambako Ukraine iliweza kuzindua shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani huko mji mkuu wa Urusi maarufu kama Moscow, na kusababisha viwanja vya ndege kufungwa katika mji huo, ambako mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi pia ilifanikiwa kuzuia ndege 105 za Ukraine usiku uliokwisha kupita wa Mei 22, zikiwemo 35 zilizonaswa katika eneo la Moscow, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo, ambako meya wa Moscow anayefahamika kama Sergei Sobyanin alisema ya kuwa ndege zisizo na rubani zote zilikuwa zikiruka kuelekea mji mkuu wa Urusi unaofahamika kama Moscow. Kutokana na shambulio hilo la ndege zisizo na rubani, viwanja vyote vinne vya ndege vya Moscow huko nchini Urusi maarufu kama Sheremetyevo, Vnukovo, Domodedovo na Zhukovsky pamoja na viwanja vya ndege vya Tambov na Vladimir viliweza kufungwa kwa muda. Ndege zingine zisizo na rubani za Ukraine pia zilidunguliwa kwenye maeneo ya huko Orol, Kursk, Belgorod, Tula, Kaluga, Voronezh, Lipetsk, Smolensk na huko mkoani Bryansk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Gavana wa jimbo la huko Tula anayefahamika kama Dmitry Milyaev alisema moja ndege zisizo na rubani ilianguka kwenye paa la jengo la ghorofa huko Tula, ambako shambulio hilo pia lilisababisha uharibifu wa majengo mengine ya makazi na yasiyo ya kuishi. Mamlaka ya Urusi pia haijaripoti uharibifu mwingine wowote au kuripoti majeruhi wowote kutokana na mashambulizi hayo. Ukraine mara kwa mara pia huanzisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya vituo vya kijeshi na viwanda vya Urusi vilivyo nyuma ili kudhoofisha uwezo wa Urusi wa kupigana vita vyake vya mbali. Moscow na maeneo jirani yamekabiliwa na ongezeko kubwa la idadi ya uvamizi wa ndege zisizo na rubani za Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Siku moja pia kabla Mei 21, ndege zingine zisizo na rubani za Ukraine zilishambulia kiwanda cha huko semiconductor cha Urusi cha Bolkovi huko mkoani Orol, ambacho hutengeneza sehemu za ndege za kivita za Sukhoi na makombora ya Iskander na Kinzhal. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine walisema hivyo. Pia imeripotiwa ya kwamba maafisa takribani wanne wa Urusi wameuawa kutoka na mlipuko wa bomu wakiwa huko mkoani Kherson, ambako maafisa wanne wa Chechenia kutoka kitengo cha kamati kinachoungwa mkono na Urusi waliuawa katika mlipuko wa bomu kwenye gari karibu na mji unaokaliwa wa Skadovsk huko jimbo la Kherson mnamo Mei 20. Shirika la kijasusi la kijeshi la Ukraine maarufu kama HUR limeripoti hivyo siku ya leo Mei 22. Kulingana na HUR, imesema kuwa gari liliweza kulipuka kati ya Skadovsk na Antonovinka katika sehemu inayokaliwa ya Oblast ya Kherson, ambako Skadovsk ni jiji lenye wakazi 17,000 kabla vita na liko kwenye pwani ya Bahari Nyeusi, ambapo Urusi imekalia kwa mabavu tangu mwaka 2022. Mlipuko wa kwanza ulifuatiwa na mlipuko zaidi, huku maafisa hao wakidaiwa kusafirisha risasi zilizolipuka, HUR ilisema hivyo. Ingawa ujasusi wa Ukraine haukudai kwa uwazi kuwajibika kwa tukio hilo, ulisema ya kuwa kutakuwa na malipo ya haki kwa kila uhalifu wa kivita unaofanywa dhidi ya watu wa Ukraine. Maafisa wa Urusi, washirika wao na washirika wamekuwa wakilengwa mara kwa mara katika sehemu zinazokaliwa na Ukraine na ndani ya Moscow. Kiev bado haijatoa maoni yoyote kuhusu shambulizi hilo ambalo pia limeripotiwa na Urusi.